Msafiri Yohana Mahenge ni mdogo mtu kabisa na marehemu. Na tatizo lilipotokea mimi nilikuwa nyumbani kwake hapa usiku saa 9, na mimi ndio niliyevunja mlango baada ya kuona mke wake ametoka nje mara moja kwa ajili ya kwenda kumchemshia dawa kwa ajili ya kunywa, yeye nyuma akafunga mlango. Kwa hiyo shemeji yangu alipokuwa akipiga kelele, nikarudi nikamuuliza tatizo nini, akasema amenifungia mlango sasa hivi. Na mimi nikachukua uamuzi wa kusema kalete shoka. Baada ya kuleta shoka nikavunja ule mlango ili nimuokoe kaka yangu, lakini nikakuta tayari ameshajipiga risasi mdomoni na limetokea upande wa pili wa kichwa, na ndipo nilipochukua uamuzi wa kuwaita ndugu na jamaa, alafu na waliokuwepo nyumbani nikawaondoa kule chumbani na kuwaweka sebuleni kwa ajili ya kufanya taratibu zingine za kipolisi. Hapana, hajawahi kukisema, ni stress tu nafikiri za mawazo zilimkuta usiku ule, akashindwa kuwa mvumilivu na ndio yakamkuta hayo. Kwa kweli siwezi kujua kwa sababu ilikuwa ni usiku wa manane, na yeye kule chumbani alikuwa na mke wake. Kwa masuala mengine zaidi ya hapo siwezi kujua. Na mimi baada ya kutokea kifo saa 11 nilienda polisi nikatoa ripoti, na polisi walikuja, tulichunguza ile silaha alivyojipiga na kujiua, na vitu vyote tulivitafuta, maganda na pisto hiyo na kitabu cha umiliki wa pisto, kila kitu tulivikuta, tulivikabidhi polisi. Na iasa jamii inayomiliki silaha kwa ajili ya ulinzi wazitumie silaha vizuri na wasizitumie kwa ajili ya matumizi mabaya na kuwa na maamuzi mabaya kama haya. Mimi kama mwanafamilia, kaka yangu ameniumiza vibaya sana, ameniumiza vibaya sana binafsi, na sidhani kama tukio hili litakuja kunitoka maishani mwangu. Mimi binafsi nishakataa kumiliki silaha kabisa. Ameacha watoto 8, wanawake 2. Naenda kuuzika kijiji cha Mbumbulu, lakini kijiji hiki kiko wilaya ya Rungwe, kinapakana na Mbeya vijijini. Changamoto za biashara zilikuwepo, zilikuwa ni za hapa na pale, lakini tuliweza kuzikabili na kutatua matatizo ya kibiashara. Lakini kwa hili msongo wa mawazo uliompata kwa usiku ule, hata sielewi tatizo lilikuwa nini. Haya ninayotoa mimi ndio niliyeshuhudia kifo, mimi ndio nilikuwa mtu wa kwanza, na haya maelezo ninayotoa ni maelezo ambayo yako sahihi na hakuna maelezo mengine zaidi ya hayo. Kwa ni stress tu za mawazo zilimkuta usiku ule, akaamua kujiondoa mwenyewe.
Mkuu, naishi Uyole, eneo la Itezi. Marehemu alikuwa mtu wangu wa karibu sana, na siku 4 za mwisho kabla ya kupata na kifo nilikuwa naye kwenye shughuli zetu. Alikuja kula chakula pale, tukaongea, basi tukaishiana hapo. Jana jioni, leo asubuhi kusikia habari zake nilisikitika sana, kwa sababu ni kifo cha ghafla. Wameamua mwenyewe, hatujui nini kilichotokea, basi tupo na majonzi. Watu wanaomiliki silaha kwa usalama wao. Sasa inatusikitisha tena, baada ya kujilinda inaharibikia wenyewe. Kwa hiyo tunaomba waache jazba, maisha ndivyo yalivyo. Kama kuna matatizo ya familia nini, tunaomba waache jazba. Umetupa masikitiko makubwa leo, kwa sababu alikuwa karibu na vijana, karibu na michezo, na mimi ni mdau wa michezo. Tuliwahi kushirikiana naye kwenye michezo kwa karibu sana, wakati timu ya mkoa ilipochukua ubingwa wa taifa kule Arusha. Asante.
Naitwa Baraka Jonas Mahenge, ni mtoto wa kwanza wa huyu mzee, na katika familia tuko wanne kwa mama yetu mkubwa hapa, lakini pia tuna mama yetu mdogo, kuna wadogo zetu watatu. Juzi usiku mzee tulikuwa naye salama, alikuwa hana tatizo lolote, lakini aliamua kuchukua hayo maamuzi. Hatujajua kipi kimemsukuma, lakini yote tunamwachia Mungu kwa sababu ametuacha njia panda kwa kweli.